Naam, popote unapoifuatilia chaneli yako pendwa ya NYTV. Mimi ni mtangazaji wako Pasco William Nyamwila. Na leo hii tuko katika mji wa Bariadi. Tumekuwa na mkutano mkubwa wa Injili ambao umekuwa ukiendelea katika viwanja vya CCM na tunao wahubiri wa kimataifa ambao wamekuwa wakihubiri katika huu mkutano. Tumemwona mtumishi wa Mungu Mchungaji Alfred ambaye ameanza mkutano huu, na tumeona mambo makubwa ambayo Mungu ameyatenda katika mkutano huu. Lakini baada ya yeye kumaliza atampokea mwinjilisti wa kimataifa Askofu Mchungaji George Musa ndiye atakayepokea kijiti baada ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Alfred kumaliza siku tatu kabisa za mkutano ambao unaendelea katika viwanja hivi. Nina imani kabisa mtumishi wa Mungu George Musa anayo mambo mengi, amekuwa na mikutano mingi mbalimbali, amekuwa akizunguka nchi nzima akihubiri huku na kule. Tuna imani kabisa anazo shuhuda ambazo pengine tukizisikia zitakujenga wewe mhubiri, pengine zitakujenga wewe mshirika, hata wewe mchungaji ukimsikiliza. Tunaye hapa, tutazungumza naye machache. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za leo?
Nzuri kabisa.
Za miaka mingi, maana
Kweli kweli kabisa, nimefurahi leo kukuona.
Kuja Mtwara hatujawasiliana tena.
Sasa unaendeleaje?
Namshukuru Mungu kwamba naendelea vizuri. Pole na majukumu na kazi kubwa kwa nchi ya Tanzania hii.
Asante. Na wewe pia nimeona unazunguka sana katika mikoa yote ya Tanzania.
Hata na wewe pia nakuona unazunguka kweli kweli sana sana. Mungu akubariki sana. Amina. Asante sana. Yaani ni wajibu wetu kwa sababu tumepewa na Mungu.
Sasa hivi uko katika huu mji sasa wa Bariadi, na sijajua kama ulishai kufika huku na ukahubiri huku Injili au ni mara ya kwanza? Karibu.
Hii ni mara ya kwanza.
Okay.
Kwa kweli ni mara ya kwanza kwa sababu huwa ninapita kuelekea maeneo mengine, lakini kwa safari ni mara ya kwanza kuja Bariadi.
Okay.
Ninaisikia tu Bariadi, lakini kwa kweli kutoka Mtwara mpaka hapa karibu kilomita 2000 kama tukikadiria, kama 1900 hivi. Kwa sababu nilikuwa naangalia kwenye Google nikagundua kwamba kuna umbali mkubwa kutoka Mtwara mpaka hapa. Ni mbali sana.
Tuanze na utambulisho. Wengi wanakufahamu ambao walifanikiwa kusikia zile shuhuda ambazo tulishai kuzirusha kupitia channel ya NYTV, lakini pengine kuna wapi ambao hawajai kusikia wakufahamu, na pengine wanaweza kufahamu kwamba labda wewe ni mchungaji unayechunga hapa Bariadi, kumbe sio, unatokea sehemu zingine. Lakini pia tuzungumze kwa habari ya huu mkutano ambao umeanza sasa rasmi siku ya jana.
Ndio. Kwanza kwa majina yangu naitwa Mchungaji na Mwinjilisti George Musa au Bishop George Musa Preacher. Mara nyingi kwenye akaunti zangu napatikana hizo. Ninachunga kule kanisa la Tanzania Assemblies of God Mtwara Shangani Miracle Temple. Tuko pale kwa siku hizi ambazo Mungu ametupa neema. Lakini sambamba na hilo pia idara ya uinjilisti taifa imeandaa mkutano mkubwa ambao unafanyika hapa Bariadi. Kati ya wahubiri naona Mungu ametaka nawe ni miongoni mwa wahubiri ambao watawaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kazi. Lakini sambamba na hilo nimefurahi leo kukutana na mkurugenzi wa NYTV. Ametaka tena tuweze kuwasiliana naye na kuongea, tupeane mawili matatu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ni mpango wa Mungu nirudie, kwa sababu niliwahi kushuhudia kwa ufupi sana, lakini leo nimeona nizungumze machache au mengi ambayo kadri Mungu Roho Mtakatifu atakavyotuwezesha. Wengine hawanifahamu, lakini mimi kabla sijawa mtumishi wa Mungu nilikuwa mtumishi wa jeshi la magereza. Nimefanya miaka 10 kwenye jeshi la magereza. Niliingia pale 82 pale Ukonga, chuo cha maafisa magereza. Nikiwa pale baadaye nikaingia kwenye masomo ya muziki. Jeshi la magereza wakatupa transfer ya kwenda uhamisho kwenda chuo cha maafisa kule Kiwira Mbeya, nikiwa kama mkufunzi wa kufundisha muziki. Na mimi nilisomea mambo ya muziki, kwa hiyo jeshi la magereza waliniajiri kwa ajili ya kufundisha muziki. Sasa nikiwa kule ndipo kizaazaa na majanga yalianza, maana nilikuwa sijaokoka. Kwa hiyo kizaazaa kilianza baada ya kukalia vyeo vya watu, kwa sababu kwanza nilipata neema, nilijiendeleza kimasomo kwenye mambo ya muziki, na jeshi la magereza walikuwa wananiandaa kuwa niwe kiongozi. Sasa wakati niko kule ndio matatizo yalipoanza. Ingawa kweli huku nyuma nilikuwa na matatizo, lakini matatizo yalianzia pale nilipoanza kuwa na safiri na napendwa pale. Unajua ukishakuwa makazini humo unakutana na wengine, unapanda, unachukua haki zao, wengine unapata safari na vitu vingine, kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo sasa baada hapo ndipo matatizo yalipoanza. Nakumbuka mwaka ule 88 ndio 88 au 87 ndio matatizo yalipoanza, kwamba nikaanza kupigwa usiku nikilala tunapigwa, mnavutwa masikio, napigwa makofi. Unajua kuna watu wako makazini, kuna watu wako makazini lakini wanateseka. Yaani wanateseka. Unaweza ukawa una kazi nzuri na maisha mazuri lakini unaweza unateseka. Kwa hiyo ndio ilivyotokea kwangu mimi. Kwa hiyo niliendelea kuteseka mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hakuna mtu aliyekuwa anajua.
Na nikasa kilichotokea baadaye nikaanza kuzunguka kwenda kwa waganga. Unajua mtu usipokuwa na Yesu, usipokuwa na wokovu, unatafuta njia mbadala. Na hizi ni njia ambazo zinawatokea wengi. Kwa hiyo ni watu wakaanza kunielezea kwamba twende kwa mganga au kwa mganga huyu. Na ninakumbuka tukio ambalo linisababisha sasa nianze kwenda kwa waganga. Nilipolala usiku, wakaja jamaa wachawi wakaninyoa nywele. Sasa naipiga mswaki hivi, kijana mwenzangu mmoja ananiambia, "George, mbona umenyolewa nywele?" Nikiangalia hivi hakuna nywele. Nikaenda kitandani nakuta nywele hazipo. Sasa kilichotokea baadaye akaniambia, "Bwana, hawa ni wachawi. Na hapa cha msingi twende kwa mganga." Tukaenda kwa mganga mmoja pale Mbeya, maeneo fulani ya Mtokela. Akaniambia, "Bwana, unaonewa wivu, na hapo kilichotokea wanataka kukurusha kuwa kichaa." Na mara nyingi waganga huwa wanatisha, wanaeleza matukio ya kukutisha wewe ili uwe mteja wao. Wakanifanyia dawa lakini hazikusaidia. Baadaye tukaenda Kyela huko ziwani. Kwenye ziwa lile kule ziwa Nyasa, kulikuwa na mganga mmoja kutoka Tabora. Kule tulifanyiwa mazindiko hadharani, unakuta magari yako mengi, watu wa kila namna. Tukafanyiwa zindiko lakini haikusaidia kitu. Sasa nilivyorudi baada ya kuona hakuna msaada kupigwa napigwa tena. Nakumbuka siku ile baada ya kurudi kutoka kwa mganga yule wa Kyela aliniambia hii ni kiboko. Nilivyorudi siku hiyo ndio nilisikia watu wanatembea juu ya bati, wanagonga kabisa boom boom. Wananiambia ulienda wapi? Hutuwezi sisi. Nasikia sauti. Hutuwezi sisi. Sisi tuko na wewe. Unaona? Nikasema sasa hapa nifanyeje? Nikasema hapa njia ni kuwanywea pombe. Ndio nilipoanza kuanza kunywa pombe. Ili ninywe pombe nilale usingizi. Kwa sababu nilikuwa silali. Ni yani nakuwa macho kuanzia saa 4 ile mpaka saa 11:30 ndio napata usingizi. Saa 12 naamka naenda kazini. Kwa miaka 3. Sasa nikasema niwanywe pombe. Kwa hiyo nikaanza kunywa pombe, vuta bangi, kula hizi dawa za madawa kulevya. Na ukumbuka wakati wa madawa kulevya ilikuwa haijatengenezwa unga, ilikuwa ni kama punje za mtama. Unaona? Ndio unaweza kukuta mtu anakunywa bia moja, lakini unashangaa ile bia moja anakaa nayo, lakini unamkuta amelewa chakari. Lakini sio pombe insachi, anatumia vile vidonge. Kwa hiyo lakini sasa haikunisaidia. Sasa baadaye ninakumbuka miaka 35 huu wa 36 iliyopita, siku hiyo tarehe 17 mwezi wa 4 nakumbuka. Basi kilichotokea tukaamua, ilikuwa ni siku ya mapumziko, tukaenda baa kuanzia asubuhi nje ya chuo cha maafisa magereza. Tulivyoenda baa pale tukaanza kunywa pombe. Kila nikinywa silewi. Yaani mnajua Mungu akitaka kushughulikia kama alivyohubiri mwinjilisti Mtinda jana, hakuna kisichowezekana. Hata kama mtu akiwa ni mgumu namna gani ataokoka tu. Yaani nguvu ya Yesu ni ya ajabu mno. Sasa kila nikinywa siku ile nimekunywa kuanzia saa 2, saa 3, saa 4, lakini silewi. Nawaambia wenzangu, jamani, leo mbona silewi pombe? Kuna kitu gani kinachoenda kutokea? Kwa sababu mimi nilikuwa nikinywa bia 2 3 nalewa. Nakuwa kama nimechanganyikiwa. Nikaenda nyuma nikazunguka kule Mbeya kwenye hiyo baa, nikachukua bangi nikavuta kidogo kwa mbele nikasikia, lakini baadaye nikarudi nikachukua vidonge hivi heroin. Yaani kama nilivyokuwa nakwambia, nikakata nikatumbukia. Sasa siku nikasema kwa sasa silewi, nikaweka kizima. Kitu ambacho ilikuwa ni hatari kubwa. Kwa hiyo baadaye ndio nikaona kwa mbali kama saa 10 10 hivi naona kama kulewalewa. Lakini kumbe kulikuwa na operation ya Yesu alikuwa anaifanya kwa ajili ya maisha ya mtu. Kwa hiyo hata mtu kama hata anakunywa madawa kulevya au analewa, usimkatie tamaa. Hata kama ana matatizo magumu mazito, Mungu ana mpango naye. Kwa hiyo kilichotokea, tukatoka pale tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani, kwa saa yale nilikuwa nakaa pale kwenye zile kota za chuo cha maafisa magereza Mbeya. Nikawaachia wenzangu pale, wakawa wanakunywa bia, wanacheza muziki. Sasa kilichotokea, mimi nikachukua ndoo ya maji nikaenda bafuni, kwa sababu ilikuwa yale mabafu ya mabachela yako pembeni kidogo. Nikaenda pale nikachukua ndoo, mabafu yalikuwa yanasumbua maji kutoka juu, ile shawa ya juu. Kwa hiyo kilichotokea, nikachukua ndoo nikaenda kukinga maji. Nikakinga maji nikaanza kuoga huku naimba nyimbo zangu za dunia, wakati wa Awilo Longomba, hizi nyimbo za Kikongo nilikuwa napenda sana wapigaji wa Kongo. Basi naimba naimba naimba, ghafla nilisikia kama nyundo, yani ni sauti ya Yesu. Yaani sio nyundo insaji kama anavyosema kwenye Yeremia ile kwamba neno langu ni kama nyundo, ni kama moto kwenye Yeremia. Unaona, nilisikia sauti, yani ile sauti lakini ilikuja ikagonga kichwani. Yaani ilisema, George Musa, kwa nini unatenda dhambi? Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa nini unatenda dhambi? Sasa yale maneno yaliyokuwa anasema ilikuwa kama ni nyundo inanigonga. Na ndio maana neno la Mungu linapokwenda, kwa sababu ni uhai wa Mungu, likiingia linambadilisha mtu.
Kwa hiyo niliposikia nikatikisa kichwa. Zile pombe pombe nilizokuwa nazo kidogo zikaondoka. Kilichotokea baadaye nilivyokaa, nilivyotulia, nikaanza kuwa na mashaka mle, naangalia yule mtu anayezungumza. Unajua Mungu yupo, anazungumza. Sasa nikawa naangalia yule mtu anasema, yani nasikia kabisa sauti. Yule mtu anasema na mimi yupi? Yuko wapi? Nikarudia mara ya pili. Mara ya pili ikarudi sauti ile ile tena kwa nguvu sana. George Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa nini unatenda dhambi hutaki kunitumikia? Sasa mara ya tatu nikashtuka tena nikaangalia kwenye kile bafu lile. Mungu wa Ibrahimu yuko wapi? Mungu wa Isaka yuko wapi? Mungu wa Yakobo yuko wapi? Ghafla nikawa sasa na tahadhari sasa. Sasa mara ya tatu ikarudia. Mimi Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hujui kwamba nina uwezo wa kutoa roho niliyeweka? Ndugu mtangazaji, niliuona kama mkono wa mtu umekuja ukakamata moyo. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12 inazungumza, Suleiman anaandika kile kitabu, anaonyesha jinsi mtu asiye na matumaini anapokufa. Anasema siku hiyo aliiona kama siku hiyo, anasema ni ya vita kuu. Anasema maana roho inamrudia Muumba. Yaani mtu anakuwa na mahangaiko, mtu asiye na matumaini anakuwa ni kama kuku anayetaka kutaga. Kwa hiyo ghafla nikashtuka, ndio pale Mungu akanipa ufahamu nimwelewe, ingawa haonekani kwa macho, lakini yupo. Sasa ile sauti ilivyorudia nikajua la, kumbe ni Mungu, ingawa haonekani lakini ni yeye. Sasa akaniambia nitakuonyesha kwamba nina uwezo wa kutoa roho niliyeweka. Ndio hiyo niliona kama mkono. Na ndio maana ndugu mtangazaji, mtu asiye na Yesu, asiyeokoka, siku ya kifo chake inakuwa ni cha taabu sana. Ndio maana unakuta mtu anakimbia, jamani huyo wanakuja kunichukua, wanakuja kuchukua nani? Si umetaka wewe mwenyewe kwenda kule. Kwa hiyo kilichotokea nikajua sasa kumbe ninakufa. Ninajijua kabisa. Hata mtu anapokufa anajijua. Mtu mwenye matumaini ataona mbingu zimefunguka, malaika wanakuja. Sasa nikajua naondoka. Sasa moyo umekamatwa. Nikajua ninakufa. Sasa Mungu alichoniheshimu, aliniacha nivae taulo. Maana ilikuwa nitoke hivyo. Yesu anatisha. Ndio maana hata mhubiri jana hivyo anasema Yesu hata ufanyeje, yani Yesu ataokoa. Hamna mbishi, huwezi kushindana na Mungu. Mimi sasa na sabuni zangu nikavaa taulo haraka, nikaacha ndoo na sabuni, nikaanza kukimbia kwa sababu ilikuwa kama mita 50 hivi kwenye nyumba kutoka hapa kwenye mabafu. Nikaanza kukimbia. Wakati naendelea kukimbia, sauti naisikia. Na ndio maana huwa anasema mara nyingi hata kama mtu ametenda dhambi lazima anaisikia sauti. Kwa sababu ukisoma kwenye bustani Eden, Adam na Hawa baada ya kutenda dhambi walisikia sauti ya Mungu. Na kama inavyosema kwenye Yohana 16 mstari wa 13, anasema huyo Roho atakapokuja atawatia kwenye kweli yote, hata na mambo yajayo atawapasheni habari. Alafu anasema sura ile ya 16 mstari wa 8, anasema atakapokuja huyo Roho ataushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Ina maana hata kama mtu mtenda dhambi anasikia sauti, ila ni ubishi tu. Kwa sababu hata mimi nilikuwa ni mwenye dhambi, lakini naisikia sauti. Kwa hiyo sisemi kwamba mtu hasikii sauti ya Mungu, ila kuchukua maamuzi. Basi nikaanza kukimbia, na niambia hata uende wapi George, mimi ni Mungu wako, nitakuonyesha kwamba nina uwezo wa kutoa roho. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mhubiri anaiona ile siku ya mtu mwenye dhambi, anasema ni siku ya kutisha, ya giza kuu, maana roho inamrudia Muumba. Na ndio maana sisi tunachokihubiri hapa kuandaa watu kwa ajili ya maisha ya umilele. Na ndio maana lengo letu la Injili kuwafanya watu wamjue Mungu, wamrudie Mungu, kwamba kuna maisha baada ya kufa. Na mimi mwenyewe niliyashuhudia, sio ya kuambiwa, kwa sababu sio nadharia au kusoma tu kwenye Biblia, lakini yalinitokea. Kilichotokea nikawa nakimbia nakimbia, nikafika ndani nikagonga mlango, wenzangu wanacheza muziki tu, si niliwaachia bia pale, wanakunywa makonyagi mule kwenye nyumba yangu pale ninapoishi, wanacheza. Wakashangaa, hey, George vipi? Wakajua tayari bangi zile na madawa ya kulevya tayari imepanda. Jua jamani, mwenzetu wanasema, mwenzetu tayari huyu mwenzetu tayari. Hawajui mimi ninagombana na sauti ya Yesu. Unaona, kwa sababu ilikuwa ni sauti ya Yesu. Sasa kilichotokea wakati nahangaika, nikaenda kwenye maji nikachota maji nikanywa kuiondoa ile sauti. Sauti naisikia, nimeyaumba mimi haya. Yaani Yesu anatisha. Yesu ni Mungu. Yesu ana uwezo, hawezi akazuia na chochote. Nikaenda kwenye radio niongeze volume ile sauti ili kuondoa ile sauti inayosema na mimi, naambia nimevifanya vyote. Ndio pale sasa kilichotokea, nikaona nguvu zinanishia, nikaanguka kitandani. Pum. Sasa nilipoanguka kitandani, Ndipo nilipogundua kumbe mwanadamu akifa kuna maisha ya umilele, sehemu ya raha au sehemu ya mateso. Sasa kilichotokea baadaye, nilivyoanguka, pumzi zimekata, joto limekata. Wenzangu wananisikia, wananipima pia, wanasema amekufa. Na ni kweli nilikuwa nimekufa.
Ila unawasikia.
Na wasikia. Sasa si ule mwili wa ndani wa kiroho. Anasema amekufa, pumzi zimekata, mwili wakipima joto hamna. Sasa tufanye hii, akasema hii ni kesi. Na wasikia. Hii ni kesi. Tukimpeleka hospitali tusubiri tumwagie maji, tumpepee, wakawa wanamwaga maji. Wanapepea. Lakini mimi nawasikia. Unajua kuna huu mwili wa nje huu unanyamazishwa kimya. Yaani hata wakati wa kifo huu unanyamaza kimya, lakini huko ule wa ndani unasikia, unaona vile vile alivyo. Kwa hiyo kilichotokea, nasema sasa tusubiri tumpepee. Sasa kilichotokea baada pale, nikajiona ninajivua kwenye ule mwili wa kawaida. Nikapelekwa pembeni, nikauona mwili wangu umelala mahali pale. Akaniambia, sauti ile inanijia, unaona George, ipo siku utakufa, utaiacha dunia. Sasa angalia huo mwili uneuringia. Angalia mwili huu kwa dakika chache. Yaani ndani ya sekunde chache ule mwili ulioza na funza zikawa zinatoka. Anaambia unaona kitakachotokea? Huo mwili huo uneuringia, uneuangalia mpaka unakukosesha, hujui kwamba kuna mauti. Kwa nini hutaki kutubu dhambi ukanitumikia mimi Yesu wa Nazareti niliyekufa kwa ajili yako? Kwa nini hutaki kutubu dhambi? Hiyo sauti inazungumza. Huku duniani wananipepea nirudi. Sasa kilichotokea baadaye pale, nikajiona nimerudi tena kwenye ule mwili. Ghafla nikajiona sasa kama nimetolewa pale, ule mwili uko kwenye uwanda hivi, kama kwenye shamba hivi. Alafu watu wamesimama, wawili kichwani, wawili miguuni. Alafu kama mita 50 hivi nakuta watu wamechimba kaburi. Naona kabisa. Una maana ule msemo wa maiti inaona kila kitu, inafahamu. Yaani mwili wa ndani wa kiroho unaona. Kwa sababu wanadamu tuko pande mbili kubwa. Kuna huu mwili wa nyama na mwili wa kiroho uliotoka mbinguni. Ndio maana hata Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 40 hadi 47 pale anazungumza. Yuko mtu wa asili wa udongo wa hapa na yuko mtu wa mbinguni wa roho. Kwa sababu Mungu alipotaka kutuleta hapa ilibidi aufanye ile sura ya mbinguni aichukue, atengeneze ile udongo. Ndio ile katika Mwanzo 2 mstari wa 7 anasema akampulizia mwanadamu akawa mwanadamu nafsi hai. Ina maana ili mwanadamu awe hai ilibidi ile roho ya mwanadamu iingie kwenye mwili huu. Kwa hiyo hata anapokufa baada ya anguko ndio hivi vitu vikatengana. Kwa hiyo ilibidi sasa Mungu sasa achukue mwili wake mwenyewe, yani nafsi ya pili ichukue ili mkomboe huyu wa ndani arudi kule alikotokea. Kwa hiyo kilichotokea baadaye wakati natafakari, nikashangaa nabebwa wawili, mbebe bwana, mbebe tukamzike. Nasikia sauti huku duniani wananipepea. Ndio nilipojua mtu anapokufa watu wanasema maneno mengi. Hashamaliza huyu bwana tukamzike. Kule watu wanasema wamechimba kaburi, naliona kabisa kaburi. Mlete bwana, anatuchelewesha huyu, alikuwa anaringa huyo duniani hapa. Alikuwa anajifanyia yeye ndio mwenyewe. Mlete, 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 na majembe na machepe nayaona kabisa. Wakanibeba. Sasa unajua mtu kishakufa huna mamlaka yote ya kukataa. Kwa hiyo akanibeba, ananiambia George, unaona kitu siku utakapotoka utakapofuka. Unaona watu wanavyosema, kwa nini hutaki kutubu dhambi ukanitumikia George? Ndio nilipobebwa sasa nikapelekwa. Sasa na wakati nabebwa kama mita 20 hivi kutoka kwenye kaburi, naambiwa geuka nyuma. Nikigeuka hivi nakuta fanicha zangu za ndani, vitu vya thamani vyote vimebebwa. Alafu watu wamebeba. Alafu anasema huyu anaondoka, huyo anaviacha, huyo alikuwa analinga navyo, huyo anaondoka ameviacha huyo. Sasa sauti inaniambiaje? Ile ile sauti inaniambia, George ananiambia nilikupa kila kitu. Nilikupa vitu vingi vya thamani. Nilikupa kila kitu na nilikuheshimu. Lakini ulienda ukaviabudu. Akaniambia sio dhambi kuwa na vitu, lakini kuviabudu. Unaona hivyo vitu utaviacha duniani? Sio dhambi kuwa na vitu, lakini wewe nilipokufanikisha hivyo umeenda kuviabudu. Unaona utaviacha hivyo vitu duniani? Ona watu wanavyosema hivyo. Nilipofika pale kaburini nikateremsha. Sasa ile kaburi nikashangaa, yani Yesu wa ajabu. Akalipanua hivi, likawa kubwa. Wakaanza wakaniteremsha pale. Waliponiteremsha sasa wakasema tumbukizie vitu vyake. Mafanicha yale, maredio, manini, ma vitu vyote, maguo. Sasa cha ajabu, Yesu ajabu akawa sasa vile vitu havinigusi, yani vikao vinatumbukizwa lakini havinigusi. Yani aliweka kama kitu fulani hapa, lea fulani. Lakini naona kabisa wananitumbukizia. Vikawa havinigusi. Sauti inaniambia unaona? Basi baadaye wakaanza kunifukia.
Huku duniani wanapepea. Yaani ina maana mtu akifa sio kwamba ndio mwisho, kuna maisha ya kuishi milele mahali pa raha au sehemu ya mateso. Yaani akishakufa, ndio maana kwenye ile Waibrania 9:27 anasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Yaani mtu akifa katika dhambi moja kwa moja anaenda kuzimu, sehemu ya mangojeo ya watenda dhambi. Unaona, anangojea hukumu ya jehanamu ya moto. Yaani sio kwamba kuna kupumzika, vile vile alivyo na uhai wake vile anajielewa. Na ndio maana lazima tuone huruma na wenye dhambi. Kwa hiyo kilichotokea baadaye, walivyofukia wanafukia, nasikia udongo. Kilichotokea baadaye, tumemaliza tuondoke. Na maana kwamba ukifa bwana unaenda peke yako. Hakuna mchungaji wala mke wala mume. Sasa kilichotokea baadaye, nikiwa mule, lile kaburi likageuzwa ikawa kama lifti. Yaani niko kama kwenye lifti. Nafikiri kwenye magorofa kuna chombo kile kinachompeleka juu na kumshuka. Nikawa niko pale. Alafu ile lifti huko imewekwa dirisha. Sasa nikashangaa. Niko pale peke yangu, sina mtu mwingine. Kile chombo kikaanza kwenda chini kwa kasi kubwa. Mimi napandaga ndege hizi za masafa ya nchi mbalimbali, lakini ile kasi sijawahi kuona. Tukaanza kwenda chini sana kwenye giza. Tumeenda, tumezunguka, tumeenda, tumeenda, tumeenda. Ghafla nikaanza kama kuona mwanga huko chini. Alafu baadaye ndio katokea kama kwenye ardhi, lakini haina mmea wote, ni jangwa kame. Yaani ni kame, vumbi tu, lakini jekundu. Sasa nikashangaa kile chombo tumetokeza kwenye hilo anga hiyo huko chini, lakini hakuna mmea wote. Yaani ni ukame tupu. Alafu kwa mbali sana kama mita 500 au mita ngapi, kuna shimo kubwa. Lakini lile shimo lina moto unawaka wenye rangi hizi saba. Hii rangi saba. Alafu naona watu wakubwa kwa wadogo wanalia, wanapanda juu. Na ule moto ulikuwa unalia kama, yani kwa lugha ya kibinadamu sijui nisemeje. Yani sina lugha ya kibinadamu ya kuzungumza. Yani kama unasema vile, unazungumza. Alafu naona watu wanarushwa juu na chini. Juu na chini. Watu wengi sana, wengi naona wazungu wa Afrika, watu wa kila namna. Alafu wanalia. Ndimi zao hizi ulimi mirefu namna hii, wanalia mateso. Unaona? Sasa sauti ikanijia wakati chombo kile kijiondoka, George Musa, unaona nini? Nikaambia baba, naona shimo. Ndani yake kuna nini? Nikaambia naona kuna moto. Maana ule moto ulikuwa unabadilika. Una rangi kama saba hivi, unabadilika, lakini unaimba. Yaani kama unaimba hivi, kama unasema hivi. Sasa wakati ule nashangaa, kile chombo kikaanza kwenda kule. Sasa nikashangaa kinaenda kwa kasi. Sasa wakati niko kwenye kile nikajua sasa naenda kwenye moto. Jamani, yani Mungu atuhurumie wanadamu. Hii ni neema. Nikae kinaenda kwa kasi. Kilipofika karibu na ukingo wa ile shimo, nikasema yani kinataka kutumbukia, nikasema baba nakufa.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. Unangoja nini sasa? NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.